Na tumegundua ya kuwa madereva wengi asilimia kubwa hawana endorsement ya klasi ya kuendesha tuktuk, klasi ambayo ni A3 na ile ya kitambo ni F&G. Sijui wewe kama kiongozi wa maeneo haya ya Likoni Sub County uko na mikakati gani kuona madereva hawa wanapata vibali?
Ndio, sisi kama viongozi wa Likoni, hii ni jambo lenye tulizungumza na tulienda mpaka kwa area MP wetu ambao ni Mama Mishi Mboko. Tulikaa pamoja na yeye na tumempelekea list ya baadhi ya madriver ambao maana tuliambiwa madriver wale ambao wana F&G wajiorganize watuletee. Tulichukua photocopy ya vitambulisho vya madriver hapa na vile vile copy ya leseni wale ambao wako na maleseni, tukapeleka pale kwa Mishi Mboko kwa ofisi ya CDF tukiomba ya kwamba hao vijana wetu waweze kupata ile klasa ya F&G. Lakini mpaka leo hii mama alituambia ya kwamba, mheshimiwa wetu alituambia kwamba kuna pesa yenye wanatengewa, kuna mula ya pesa ambayo wanapewa kama ofisi ya CDF. Hiyo pesa ikija ya training, kwa sababu wanataka kuinvolve mpaka watu wa bodaboda pia. Kwa hivyo watawafanyia, already tushawakilisha hiyo list ya baadhi ya madereva ambao wana F&G ambao tuliwaambia wakatuletea zile vibali vyao, ziko tayari kwa ofisi ya mbunge wetu, na tunangojea atupatie majibu very soon. Maana alisema kuna pesa bado anatarajia ya kufanya matraining za hao vijana. So bila shaka mambo akiwa tayari, au vijana wetu ambao hawana F&G, bila shaka Mungu akitujalia watapata hiyo training na walipiwe na ofisi ya mbunge wetu. Hiyo ni kitu tumezungumza na yeye na ako na list over 50 drivers, tuliwakilisha list hiyo iko kwake, tunangojea tu majibu.
Oh, okay. Nakumbuka tukiwa katika mkutano mmoja kule kwa County Commissioner, kuna maafisa wa NYS na kuna maafisa wa NTSA. NYS walitoa ofa ya kuwa wana uwezo wa kusaidia madereva within a short time, kwa kiwango, kwa gharama kidogo, wakishirikiana na NTSA madereva kupata F&G ama class A3.
Ndio.
Sijui kama swala hilo mliweza kufuatilia.
Hilo swala kwa kusema hilo kweli ni maana mimi nilikuweko katika hiyo mkutano wa County Commissioner na nilisikia vizuri kabisa wakisema ya kwamba lazima idadi ya madriver ambao wanataka kufanyiwa hiyo wawe kama 100 kuendelea mbele, ndio watajitolea, watatoa ofisi ya NTSA itakuja washirikiane na wa NYS ndio waweze kuwafanyia wale madereva hiyo training ambayo inakuwa inaitwa special training ambayo itakuwa inasimamiwa na NYS. Lakini sisi ile kiwango cha madereva ambao tumepata sofa ni 50, hawajafikisha 100, na kulingana na kauli ya ule ofisa wa NTSA alisema anataka idadi ya watu 100 kuendelea mbele ndio wajitolee waje, wanajua kwamba wanakuja kuhudumia watu wengi kwa pamoja. Kwa hivyo bado tunaendelea kusi wale madriver ambao hawana F&G na wako umuhimu waje walete hizo vistakabadhi vyao ili kusudi kama tunaweza tukafikia hiyo target ya 100 ambao NTSA inataka, then tutaenda, maana NYS wako tu hapa Likoni hapa huku Navy. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la busara zaidi, na tunawasii madriver wale ambao hawana vibali waje, wasiogope, walete hizo vibali vyao, tuunganisha, zikifika 100 tu hiyo basi wazi itakuwa tayari, tunaweza kwenda kwa NTSA tuongee na wao, tuende nao mpaka kule kwa NYS ili kusudi wapate ile training ambayo government imejitolea kuwapatia ile kikundi kama ile. Kwa hivyo ni hivyo tu, nawasihi madriver waje, maana wengi hawajajitokeza.